CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, amewakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu nchini umuhimu wa kuwa wakweli kwa maneno na vitendo vyao. Akiwasalimia waumini wa dini ya Kiislamu katika Masjidi Awabina, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, katika ibada ya swala ya Ijumaa, Othman amesema Waislamu wanapaswa kuwa wakweli katika kauli na vitendo vyao pamoja na kutimiza kwa uadilifu majukumu wanayokabidhiwa kwa kuzingatia misingi ya Uislamu.
Tumeambiwa jambo kubwa sana, jambo la kuwa wa kweli, na mimi naamini kwamba kuna ukweli wa maneno, kuna ukweli wa vitendo vile vile, na hili ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu hili ni katika miongoni mwa mambo ambayo kama Waislamu limetupotea na linaendelea kutupotea, la ukweli na yanayofanana na yanayoendana na ukweli. Ukweli katika kauli zetu, ukweli katika nyoyo zetu, ukweli katika vitendo vyetu, ukweli katika kutimiza yale ambayo tumekabidhiwa juu ya wenzetu, kuyatimiza kwa ukweli, kuyatimiza kwa dhati, kuyatimiza kwa uadilifu. Sasa unakuta kwamba haya yote siku hizi, ukweli na jirani zake, ukweli na ndugu zake, wote kwa kweli wanatu.
Akizungumzia swala la kuiombea dua nchi kuelekea uchaguzi mkuu, Othman amesema licha ya kuwa Zanzibar ni nchi ya Waislamu, kumekuwa kukifanyika vitendo viovu kinyume na maagizo na maadili ya Uislamu na kumsahau muumba wa dunia.
Tulichoshindwa ni kuyazingatia. Mwenyezi Mungu, kama kuna jambo ambalo sisi Waislamu katupa neema kubwa sana ni kukumbushwa. Neema kubwa aliyotupa ni kutuelimisha juu ya kutafakari, kwa sababu kukosa kutafakari ndiyo kunakopelekea haya mengine yote. Ukweli ukapotea, uadilifu ukapotea, utu ukapotea, ubinadamu ukapotea. Yakikupotea hayo, huo Uislamu utabakia wapi?
Khatibu wa swala ya Ijumaa Sheikh Seif Sleyum Saidi naye amewakumbusha waumini kumcha Mwenyezi Mungu na kujibidiisha katika vitendo vyema huku wakidumu katika ukweli kwa maneno na vitendo.
Enyi waja wa Allah, kwanza mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na itikieni amri yake ya kuwa mnatakiwa muwe miongoni mwa wakweli, kwani Muislamu ni yule aliye mkweli na anapenda ukweli katika maneno yake na vitendo vyake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, yani enyi mloamini mcheni Allah na kuweni pamoja na wakweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza fadhila za ukweli kwa kusema, inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu arrajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, yani hakika ukweli hupelekea katika wema na wema hupelekea.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.